Kuna muda ukifika, hata Mungu akitaka kukufundisha jambo sio lazima mpaka uende darasani. Kuna changamoto tu anakupa na wewe unajifunza kabisa kuna kitu ambacho Mungu anataka kunifundisha kitu. Hii ndio kinachotokea kwa wasanii. Tukiachana na issue ya wasanii wetu wa Tanzania, kuna issue ambayo inaendelea ya Burna Boy kuhusu kucancel shows. Show ambazo zimekanseliwa na hazijafanya. Ya kwanza Minneapolis na Chicago, show ambazo tayari zimekuwa cancelled. Tarehe 28 na December 1 zimebe cancelled. Lakini kuna show zingine tano ambazo kuna rumors zitakanseliwa au watazisogeza mbele. Ya tarehe 28 na December 1 hizi tayari zimeshaisha, yani wamesha cancel. Then show ya Boston katika arena ya MA TD Garden, rumors inaweza wakawa wameicancel au wakaipostpone. Then December 5 Washington DC, Capital One Arena, hapa wameandika cancelled. Hii nyingine ya Belmont Park, New York City, UBS Arena ya December 6, rumors pia cancelled or postponed. Halafu Atlanta, Georgia, December 8 na nyingine nafuata ya Orlando ambayo ni December 10. Sasa hizi show wataangalia uuzwaji wa tiketi zake, ndio wakiona tiketi zinauzwa vizuri basi watazi postpone, watazisogeza mbele. Kama tiketi haziuzwi kabisa, maanake watazicancel. Hii ya ku cancel shows sio point. Point ambayo nataka kuzungumza ni namna mashabiki wa muziki duniani walivyoamua kutoa somo kwa wasanii. Sio bongo tu, wenzetu mbele wapo serious, hawana muda wa kupoteza. Kama wamekupa airtime ya kuja kwenye show zako, sio kwamba hawana kazi za kufanya. Huwa wanakuja kwenye show zako kwa sababu ya love. Wanapoona unawaletea dharau, wao wanakuletea dharau maradufu. Mind you, tukio linatokea katika nchi Marekani, taifa ambalo limejaa aina yote ya wasanii wakubwa duniani. Wewe unaenda kuwaletea dharau, sio tu kumfukuza shabiki jukwani, amini ukumbini, bali ni kuingia live halafu kuwaambia watu, kuwakejeli kwamba mimi sijamlazimisha mtu kuwa shabiki yangu au sijalazimisha mtu kunishabikia. Burna Boy nao mashabiki wanamkataa. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wanaendesha kampeni za kususia show za Burna Boy. Hem, niambie wewe, atafanya nini ili kurudisha heshima yake tena duniani, hasa Marekani? Wasanii kuna kitu cha kujifunza mwaka huu 2025. Inawezekana Mwenyezi Mungu alitoa huu mwaka kwa ajili ya kutoa somo tu kwa wasanii.